Inajulikana. Tunaenda kwa Mofaya. Mofaya ni senator wa Tharaka Nithi County na no muruguru otakwa mwamba akatwitakwa iwe twikwemea kuona kuku ngi tuo sawa.
Thank you very much, Mheshimiwa Nzengu. Kanisa mweyazeo. Mweyazeo ingi. Thank you very much. Mimi ni Senator Jirani, Senator wa Tharaka Nithi, mimi naitwa Senator Mwenda Gataya. Na katika pirika pirika za mitaa kwa siasa naitwa Mofaya. Mimi ndio Senator wa Deputy President wa Kenya ambaye nimefuatilia historia yake tangu alipokuwa anasoma kupitia mchungaji Bishop, na nikapata kwamba kumbe mahusiano yenu ilikuwa inakuja kwa sababu ninyi ni familia moja. Sababu hawa watu ni wambaka twi. Onakwa ni wambaka twi. Tisawa? Tuko hapa leo kwa sababu ya kushukuru Mungu kupitia our Deputy President. Na Bishop, wacha nikuambie kitu moja. Mimi kama ningekuwa mkaaji wa area hii, mimi ningekuwa wa kanisa hii. Kwa sababu kama kuna mtu alisikiza mahubiri ya Bishop Kithome, ni mahubiri ambayo yako na heshima, ambayo yako na akili hali ya juu zaidi. Mimi ni Mkatoliki. Lakini hata wakati ulipokuwa unasema kwamba nani hajaokoka ainue mkono, karibu niinue, nikakumbuka kwamba ni Mutange. Nikakumbuka kwamba ni Mutange. Sasa Patoni alikuwa ananiambia, wewe kwa nini hukuinua mkono? Nikamwambia bwana Pato, kwani nitaokoka mara mbili? Mimi nimeokoka Bishop, na wewe utaenda mbali. Tulipokuwa pahali nilisikia ukinongonezea Deputy President kwamba unahitaji huko at least hapa na pale, na mimi ningerecommend kama ningeletewa barua yako ningesign hata kama unaombea State House, kwa sababu wewe ni mtu uko na hekima kubwa sana ya baraka ya Mungu. Tafadhali pigieni Bishop makofi. Na mimi hiyo mahusiano yako na Deputy President, sababu ambayo yalianza zamani mkiwa watoto shule. Mimi ni mzee kuliko Deputy President kidogo. Hiyo mahusiano najua itawapeleka mbali. Ukiona Deputy President ametembea all the way, akatukusanya, akatuambia tumpeleke kanisani kwa sababu ya kushukuru Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe amelelewa katika misingi ya kidini, na ndio sababu naona nyota yake imeinuka, kwa sababu ulisema kwamba giza ni mara tatu. Kuna giza ya kukosa kujua Mungu, kuna giza ya kukosa kujua kitu, na giza ilikuwa gani nimesahau. Unaelewa? Lakini sasa profesa ambaye ni naibu wa rais wetu wa Kenya, hiyo magiza yote hana. Tafadhali pigieni profesa makofi kwa heshima tafadhali. Na mimi leo ningependa kutangaza mambo mawili matatu. Miaka mbili ilipokuwa tulipoingia katika serikali, tumekuwa na migawanyiko mikubwa zaidi. Migawanyiko ya kiserikali, mimi ni mtu kona shares, mimi niko na hii, mimi sijapiga kura, mimi sijafanya. Hata juzi Executive the President alisema kwamba juzi wakati tulikuwa tunapopatia huyu kiapo, alisema mimi nimepumzika. Kwa sababu tunaweza kubaliana kwamba saa hii nchi yetu imepata amani. Imepata amani ama haijapata amani? Hatuna kwamba hii ni serikali ya Wakamba, hii ni serikali sio ya Mount Kenya, hii ni serikali sio ya Rift Valley. Sasa serikali imekuwa serikali moja. Na mimi ningependa kuomba tu kwa heshima kubwa zaidi. Nilipoona MCAs waliposimama hapa, niliona mimi ni Waunda, mimi ni Waunda, mimi ni Waunda. Hiyo ni ishara ya kuambia kwamba hapa nafikiri kuna watu wengi hapa kwa si hapo wana ngumba huko. Si kuna ngumba upande hii? Lakini sasa hiyo biashara ya Maunda, biashara sio ya Wiper, biashara ya nini? Taxi pia ni mmoja, awe Mkamba, awe Mkikuyu, awe Rift Valley. Next time huyu ndiye anaomba vitu. Barabara itapotengenezwa hapa, itatengenezwa barabara ya watu ya Wiper ama watu ya Unda ama watu ya ODM, itatengenezwa barabara ya wake. Kwa hivyo next time tunataka serikali ikikuja hapa, huyu hajakuja hapa kwa sababu ya Wiper, sababu ya Yuda, amekuja hapa kama Deputy President of the Republic of Kenya. Si ni kweli? Wajumbe wetu wote ambao nasikia wametuma salamu ya kusema kwamba hawakufika, next time tafadhali jaribu kutukuja tukae pamoja, tuunde serikali pamoja, kwa sababu tunajua kwamba hakuna tofauti ya hapa na pale, kwa sababu saa hizi hata ukikimbia kidogo kidogo hapo uko Tharaka. Na His Excellency the Deputy President, nakuomba kwa heshima, ukitoka hapa sasa unaweza fikiria Tharaka ni mbali, sababu unajua hakuna kitu nakueleza, na hiyo kitu imesababishwa na kwamba hakuna communication mzuri. Kwa hivyo hii barabara yote ambayo ikitengenezwa iweko rami mpaka Usweni, mpaka Kadhagacheni, mpaka Mukothima, Hii utakuwa unakimbia hapa siku mbili, 20 minutes uko hapa na umerudi. Si ni kweli? Kwa hayo machache, sitaki kuwapigia mambo mengi zaidi. Na His Excellency the President saa hizi amesema kwamba hakuna serikali ya kusema tuko hapa tuko pale, na tusianze kujali serikali mapema. Miaka 2 ni kidogo sana. We have a long way to go. Miaka 3 tulikuwa tunaweka mikakati. Unajua serikali ilichukua kama kuna ma COVID, mara kuna vita huko Russia, mavitu ikapanda, nini nini ikapanda. Kwa hivyo tuwe watulivu kidogo tu. In the next 3 years, I'm 100% sure kupitia maombi ya Wakenya hii serikali haitakuwa pale ilikuwa. Kwa hayo machache, may God bless you. Tuzidi kuombea Deputy President wetu na serikali yote na Excellency the President na wajumbe wote wale ambao wamechaguliwa. Na ningependa kusema kwamba huyu ndiye mwokozi wetu tunapoenda sports. Huyu ni mkimbiaji mbaya sana. Na tafadhali msiazirie nzengu. Miapo katika mtu wetu wa Murunda bwira. Tisa za wantu wetu, msimwachilie, ni kijana mzuri na ni mtu anakaa na watu. Ukiona mtu anashughulika all the way from Mombasa kuja kuwakilisha constituency yake na kuomba vitu, ni kumaanisha kwamba ako na tamaa ya watu kwa roho yake. Tafadhali pigieni mheshimiwa wenu makofi kwa heshima. Kwa hayo machache, may God bless you. Na kwa sababu nimesikia kwamba kuna nini kidogo kidogo sikukuu, hata mimi naweza changia kidogo kwa niaba ya Deputy President wale watoto, sababu mimi ni mzazi vile vile, nitaongezea 30,000 watoto wakule sikukuu mikate na masonda. This is sawa. May God bless you. Thank you very much.
Asante Senator, asante sana. Basi aliyeongea kabla ya Senator aingie ambaye ni Muteti Nzoka Bishop, naomba uchukue hii pesa yake ni 50,000. Amesema vile Monene amesema kanisa ikule sikukuu, si mnakuwa na sikukuu ama namna gani? 50,000 ya Muteti Nzoka nimepea. Hata mimi kwa sababu sitaki kurudia rudia mambo, sikiza Bishop, sitaki kukuleta hapa mara mingi sana. Hata mimi niko na 50,000 pia. Unajua kuna wakati nilikuja hapa kwa kanisa nikasema nitaleta 50. Sasa usinidai boss. Hii ni 50 pia. Haya basi tunaendelea kumalizia. Mheshimiwa Nimrod Mbai kutoka Kitui East.